Mimi ninaachana na hii kazi kabisa.
Mimi najua unacheza na moto, na uchezi na moto wa kuwaka. Hii ni chuma iko moto na kila wakati inapulisiwa moto.
Mzee Maarifa alirudi kwenye kiti chake cha uzee wa kijiji hiki cha Ukombozi.
Ukiwa mtukutu janani, haki ya Mungu takuwepo mchawi zeni. Huyu mzee ni mchawi.
Ni mara ngapi mimi nikwambie Angela, usiuze utu wako kwa sababu ya pesa? Ni mara ngapi nikwambie mimi?
Hauwezi ukamshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi kisha akakuelewa.
Kuna dokumenti muhimu mimi nahitaji yenye inahusu ile ofisi ya huyu jamaa.
Lakini unajua pia bwana Chairman, unajua pia nahofia usalama wa kazi yangu.
Chairman akisema kitu ni hivyo. Sasa wewe uko katikati kwa balance. Maisha matamu. Hiyo ni Makothe. Nakwambia maisha ni matamu. Ile mambo mimi nimejionea hapa duniani, hata kwenda juu ni lazima nitashawishiwa. Wakati ndio huu. Wakati natakiwa sisi tunapoda mali. Na wewe Lioni, tumejaribu sana kukuingiza ndani ya boksi, yani uweze, na umekaa sana kwa hii mambo ya serikali na hii mambo yetu sisi tunafanya. Sijui kwa nini wewe Bwana Makothe huoni, ni kama shetani amekuwekea pasia, huoni kitu.
Shetani hapa sioni mahali anaingilia ati ameniweka pasia. Hayo ni maoni yangu, ni mtazamo wangu. Unajua mi najipima, mi najua kujipima eh. Ni vizuri mtu anajifanyia self assessment. That's my own personal assessment. Sijui mbona hii ni mara sijui ya ngapi twalizungumzia hilo swala. I think it has taken us too long. Why don't we just stop it?
Mimi naona Walking Dead. Wewe ni kama maiti inatembea, sababu ya kwamba sisi we have everything to put you down.
That's called blackmail. Now, mtanishawishi kwa mambo yale ambayo yanaweza kuniangusha mimi. Huo ni msimamo wangu. Hii blackmail, blackmail, blackmail. Sijui ni na nini. Kwani nimefanya nini? Ni nini hicho mnakiona ambacho mnafikiri kitanishawishi mimi mpaka niingie kwa box yenu?
Ndugu yangu, wewe unakumbuka vizuri sana yule gavana, wewe ndio ulikuwa kwenye mkono ya kupanga vile huyu mtu atakufa. Hiyo yote tuko nayo, picha, kila kitu tuko nayo.
Mimi nikapanga. Mimi nikapanga.
Yule dada yule msichana, si wewe ulikuwa ndani? Mauaji yake yote tunayajua, ni wewe tu. Bwana Makothe, unahitaji, unajua hata nikianza kuhesabu sitaweza kufika mwisho. Hiyo money laundering unafanya, zile visa kadi zile fake, yani una pesa unatoa huko unapeleka kule, unatoa kule, alafu wewe ukitembea huku watu wanaona kama wewe ni Maria. Yani unaona kama wewe ni Maria, yani mtakatifu. Accountant ametuletea orodha mzima ya kwamba wewe umeevade tax. Huyo mwana tax atakuwa on your heel. Hebu niambie Bwana Makothe, tafakari kabla hata hujaniambia kitu. Hayo mambo ikitokea iingie kwa magazeti, kwa mitandao, iingie kwa television, yani ukuwe exposed. What do you think is going to happen to you especially? Angalia, uko na watoto, uko na familia. Sasa wewe utakuwa nani?
Mwamuona huyu governor ambaye yuko ndani? Governor Richard. Hivyo ndivyo mlimbeba, mkambeba kwa maslahi yenu wenyewe, ubinafsi wenu. Eh? Mkamweka pale. Sasa mmemalizana na yeye. Eh? Mmemaliza kila kitu. Sasa ndio mnataka sasa huyo aondoke na mimi niingie, ndio mwanze hiyo nini yenu. Mimi sina shughuli na hiyo. And let me tell you for sure, I'm not taking it. Wacha sasa tuongee vile ninafaa kuongea. Nilikuchukulia kwa heshima sana wakati nilianza kukuelezea haya mambo kwa upole. Pengine nikifikiria mna akili. Ni kama hamna akili. Wewe na wenzako ni kama hamna akili. And I'm saying no, I'm not taking it.
Wembe wa kujikata nao hakuna wa kulaumu.
Nakupatia onyo ya kwanza, nimekupatia ya pili na sasa ni ya tatu.
Kile kitu mnanitakia hapa sio kwa maslahi yangu. Sijui shirika la ushuru sijalipa, sijui money laundering, sijui nini. Hayo yote hata ni nyinyi tu mnayaweka hapo. Tangu lini nikaona nafuatwa sababu ya kutolipa ushuru? Nyinyi ndio huo mmeweka mitego yako ndio muweze kunisurutisha hapa. This is called blackmail. Bwana Chairman, tafadhali nyinyi na watu wenu na kikundi chenu, kikundi ambacho kina mipango, eh? Mmemalizana na gavana tayari. Sasa ni mimi mnaangalia. I'm not taking it. That's the fact. Utanipembeleza mpaka lini? Wacha kunisukuma mambo siwezi.
Wenyewe. Wenyewe. Hodi.
Hey, karibu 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 mama. Karibu karibu mama. Karibu. Wala waridi limeniangukia. Wallahi, limefuata nini hapa? Karibu karibu. Karibu karibu. Feel free. Maajabu haya ya Musa. Nimeangukiwa leo. Za masiku.
Salama.
Mwendeleaje?
Tujambo.
Fine. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Rose. Karibu sana, lakini nakuomba isije ikawa umeletwa hapa na makesi.
Hapana.
Si makesi.
Sijaletwa na kesi hapa.
Asante, asante. Karibu.
Ila ningeomba uniazime sikio lako. Usikize ile shida iliyonileta kwako.
Niko tayari Rose. Niambie, na mizigo ni safari ya wapi? Ni ya kwangu.
Kwani nilikuwa naenda wapi?
Karibu, karibu Rose. Sitie shaka, sitie shaka. Hapo umefika. Hapo umefika Rose. Niambie.
Samahani kwa hili mzee Maarifa.
Niambie.
Ujio huu nimekuja kwako asubuhi hii na mizigo yangu. Ni kwa yale alionisibu kule kwangu.
Yapi tena dada Rose? Yapi?
Nimechoka kupigwa.
Eh?
Nimechoka kuonewa.
Bado wapigwa? Uzuri huu wote ulionao? Rose, what is wrong?
Yaani mimi nimekuwa sina thamani ndani ya nyumba.
Bas, tosha. Hapo umefika. Hapo umefika Kanaani. Umefika Kanaani.
Mzee Maarifa,
Hapa panaitwa kwa mzee Maarifa.
sijui kama unanielewa.
Nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa kabisa.
Sasa basi, last time nilikuja kuziba ufa. Lakini saa hii wacha tujenge ukuta tukiwa sote.
Very good. Karibu sana. Karibu sana. Hapo umefika. Matatizo yote hapa yatatutuliwa. Wote waliolemewa na mizigo wanasaidika hapa. Muje mtoe mizigo yenu.
Moyo wangu unafinyilika sana. Natafuta amani yangu mimi.
Ah, no, usitie shaka. Hapo umefika. Hapo umefika, mambo kwisha. Kuna matatizo tena. I'm with you. Ai, Rose, hata usitupe bagi. Karibu sana. Hey, hapo umetoa mizigo. Takubebea mizigo yako yote. Sawa? Rosina. Fine, fine very much. Karibu sana. Karibu sana. Hapo umefika.
Umeongea naye kweli? Umemwambia aje hapa kweli?
Ah.
Acha mambo zako, sije kwa umeenda kuongea yako ama umeenda ukajificha ficha ukarudi mbio alafu naambia kwamba umemwambia.
Ah, si uliniambia saa 5 bana, mimi niambia hiyo time yako.
Kwa hiyo uko na hakika kabisa anakuja.
Ah bana.
Lakini wewe unaje hii design?
Ah, yenyewe iko sawa.
Imeweza?
Na imeweza.
Acha nikuonyeshe vitu sasa. Lakini usije ukaenda ukavifanya kule mtaani, wewe bado mtoto mdogo. Sitaki kukuona ukifanya mambo ya wazee peke yake, sawa?
Ah.
Nataka tu rehearse, au sio? Yule mtoto mzuri wewe. Sasa kidude yani Angela. You know what, sweetheart? I brought you a surprise. Surprise. Hapo inaendaje? Okay, lakini ukicheki hivi, hiki si kinabeba kama nguo 8, 10, kinaweza beba hata sofa set. Wewe si unisaidie baba.
Ah, sasa zetu vipi? Na hiyo kitu ile itwaje hii hapa?
Sijui ndo monkey bag ama ndo nini?
Nadhani ndio hiyo.
Jamii ilicheki kacheki hii mali. Yule atatulia tu hapa. Raundi jo ameng'oa mtoto. Raundi. Sasa Angela, I have a surprise. Surprise. Hapa siona akikataa.
Ah, katai.
Hapa bila shaka yani huyu. Au mambo yake hata ile gari ya siku ile ukamwona sio? Atasahau. Huyu atasahau. Lakini masaa cheki masaa bana naenda alafu hakuna mtu. Wewe dogo sije ukawa unanipanga.
Sisi kupanga si mimi.
Unajua pesa nyingi. Pesa imetolewa jasho hii. Hata madha pale wale samaki ilibidi tupige chini chini, si unaelewa tena? Okay, sawa. Acha tumsubiri tu. Tusubiri tuone kama tendaje endaje.
My dear, please talk to me.
Olive, Olive tafadhali.
Niongeleshe.
Eh? How can you do such a silly thing?
Ah, sikiza, sikiza my dear.
No, there's nothing here to listen to.
No, kina chairman, sikiza nikuelezee.
No.
Hawa watu hata wakiniita, you know it's not the first time tumemeet na wao.
Kwani ujui work ethics? What does work ethic dictate?
I know, but then tukiongea, mi sikuwa nadhani ni trap wamenisetia.
You have mixed issues. Na usiniite my dear hapa. We are getting official here.
No, but you know, mi sijai kumess tena, sijai kumess tena.
You are there as an accountant. You are an accountant. A secretary, like a PA.
Yes, I am, but okay, I'm sorry that it happened, but honestly, I didn't know it was a trap that they were setting.
Now, you see, you didn't know it was a trap they were setting.
Hmm?
The same way, utajua kitakachokukula. Because mi sioni tukiendelea. How?
Hapana, usiseme hivyo.
I'm done.
Haitarudiwa tena.
I'm done. Hata kama haitarudiwa.
But at least sasa nimejua what to do next.
The
Hata wakikuja tena siwezi rudia hivyo tena.
cat is out of the basket. So hata tusemeanga itarudiwa, nitarudia, sitarudia, it doesn't help us this time. We have lost.
No, we have not lost it all.
Sasa nimejiweka mahali siwezi. Ah, wacha na ni by the way umefanya kazi na I never expected this one from you.
I can make corrections.
How can you do such a silly thing? Olive. Are these the fruits of that good times I've given you? Eh? Ni nini changu hujaweza kuaccess?
But I didn't do it deliberately.
And if I dictate ama niseme ulikuwa umepewa kitu na wewe ndio ufanye hivyo, would I be wrong? So unanikula.
You are wrong. You are wrong because it's not deliberate. Unataka nikuelezee aje sasa?
You have been spying on me.
Sasa hata hii time yote tumekaa hapa hata huwezi tishia mtu drink. And the way it's hot.
Nitishie drink. Nitishie drink. Any other time tukienda kwa hoteli ilikuwa una
Ah, stop being so hard on me.
do this. Wacha iwe ni assignment yako ya mwisho. Let it be your last assignment. Enda kwa ofisi, hakikisha ama confirm whether the booking for my flight is okay tomorrow morning.
How do you live? Unawezaje enda hivi kama tujamaliza hii issue honestly? We should first do away with this issue.
Olive,
Tumalize alafu uende tukiwa in peace. Sasa unaacha tukiwa aje?
Olive, toka. Amka uende. Go confirm that booking.
Seriously?
Yes. Is that serious?
Sasa mbona umeamua kuwa hard hivyo ni?
Olive, if you're not going to confirm the booking, I'll go and do it myself. Niende. What's wrong with you?
But at least we should talk.
Ah. Olive, leave. Toka uende.
Seriously?
Yes. Don't irritate me. Should have seen this.
Ah, malkia wangu, mambo vipi? Angela, salamu muhimu basi. Sasa tunaona nimekuja na dogo wangu yule nikamtuma aje akwambie tukutane hapa. Salamu muhimu. Ama bado unanichukia?
Sure umeniona, jua tu niko salama.
You know what? Funga macho basi nikwambie. Funga macho mama, please nakuomba. Surprise. From the deepest of my heart baby, I love you. Nakupenda Angela. Nakupenda sana. Nakuomba tafadhali upokee. Angela. Anyway, uona hii bagi? Hapa mtaani kote watoto wazuri ambao unawaona, japo unajua kwa uzuri hawakupiti, hawakushindi kabisa, hawafiki hata 10%, lakini unaona na hizi bagi na zile zao ni mitumba mitumba. Hii ni original, hii ni leather, hii ishatoka India hii mama. Kwa hiyo mimi ndo nikaona heri nikuletee malkia wangu, na isitoshe sijui nikwambie ufunge macho tena. Okay. Alafu hapa kuna kikali kingine hapa, zile najua unapenda zaidi, ila hii ni hali ya juu kidogo. Hii quality yake iko juu, yani kila kitu kimekuja full packed. Please babe, naomba upokee. Huu ni udhati kutoka moyoni mwangu. So sikia kitu original hiyo, na hii leather, leather, leather.
Nipe pia hiyo bag.
Baby, si please naomba.
I don't pick things zenye ziko second hand. Nitafutie kitu ya maana.
Angela. Angela. Sasa wacheka nini? Siku nyingine dogo sikutumi. Maana huu ni mpango wenu kabisa, yani mshapanga mje mnidhalilishe. Yaani mimi nakutuma vizuri uongee na mtu mnakuja. Angela, why? Kama utabaki ubaki, mimi naenda zangu.
Kidogo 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 kidogo. Rebecca! Rebecca! Ah, mwanangu njoo.
Hey, huku nayo inaonekana jua limewaka sana.
Ah, karibu, karibu. Mwambie mama kwa harakisha ile bata. Haraka sana. Mgeni ameingia.
Yeah.
Jua limewaka sana huku kwenu.
Ndio hivyo mzee, ndio hivyo. Sasa hapa kuna hii matatizo ya mvua, isipokuwa hilo si shaka kwetu vile.
Ndio.
Si unajua kuna kile kidimbwi ulituchimbia kule,
Mvua ni uzima. Ya, ndio. Na kinafanya vizuri lakini.
kimetusaidia sana mzee. Wewe ni bingwa, wewe ni mwisho, twakutegemea sana.
Kabisa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Karibu sana, karibu sana Antonio Simba.
Sawa. Ndio. Unajua lazima nilikuwa nifanye hayo yote ndio kusudi nifunge wananchi macho.
Yeah.
Hawa wanakijiji wako ni paka ufanye matendo kama hayo ya kuchimba visima, misaada midogo midogo.
Yeah.
Kwisha.
Very good.
Hata wale maadui zako hawatakuwa na nguvu kamwe kabisa.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Mimi langu mzee, sitakuficha. Kukulipa siwezi kukulipa. Nakushukuru sana kwa yale uliyotenda. Nakushukuru sana. Kama si wewe ningelikuwa nishabufurishwa.
Kabisa.
Ningelikuwa nimeshahamishwa.
Nilikwambia hayo ni mambo madogo sana.
Na ni kweli. Nimeamini.
Mimi huwa nafanya makubwa sana, hata hayo ni madogo. Ndio maana nikakwambia usiwaambie chochote.
Wacha ikae.
Umeelewa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mzee Maarifa, pesa ndiyo kila kitu. Hii pesa inaweza kuvunja milima.
Allahu Akbar.
Sio mlima, milima.
Allahu Akbar.
Umeelewa lakini? Ndio maana nilikwambia tumia pesa, wale wanatumia mdomo mtupu. Nilikwambia hawataweza.
Good. Kabisa.
Mimi ni kama kimbunga. Wakati naingia kwenye maji huwa navuruga na yazungusha. Umeelewa?
Nimejionea hata siku. Nimejionea na macho yangu.
Mimi watu hawawezi kuniona mimi kabisa,
Utaonekana vipi? Utaonekana wapi?
na hawawezi kunishika kabisa.
Hawawezi kukufikia.
Umeelewa lakini?
Hawawezi. Hawawezi.
Ndio maana mimi nilikuwa kama kivuli kwako.
Very good. Very.
Niko na wewe lakini kipesa. Na si amefanyika?
Kabisa kabisa.
Wewe ulikuwa na wasiwasi bwana. Na sasa hivi wanaongea kitu gani?
Sitakuficha.
Ndio.
Wanakijiji wametulia kabisa kama maji. Wamuona aka kazee kamoja kanaitwa Hasani, Hasani, Hasani.
Wako kakierere.
Kagerere kale. Ilikazima kamekunja mkia kama mbwa mwoga.
Ndio.
Kwisha. Sasa nani mwingine atambe? Nimeshapata.
Nilikwambia ni mtu mdogo.
Saa hii bado sasa tufanye kazi.
Yule ni panya mbele ya ndovu. Nilikwambia.
Sikuamini. Nimeamini sasa.
Nilikwambia huyo ni mtu mdogo. Wachana naye hata usizungumze naye.
Mzee, nimeamini, nimeamini.
Sasa?
Na mimi sasa waona hawa amwagoa, hiyo nchi pia nitakupatia.
Ndio.
Hiyo nchi nitakupatia.
Hiyo shamba ni kubwa pia.
Allahu Akbar. Hilo zuri sana. SGR imepitia hilo shamba.
Kweli?
Inapitia kwa hilo shamba SGR. Sawa mzee.
Okay.
Mimi sasa nitakufanyia vile umenifanyia, na mimi lazima nikulipizie.
Ndio maana
Na wewe utambue mimi, na mimi pia hapa nina sei.
kabisa. Ndio maana nimekuweka kama bandari yangu.
Very good. Nashukuru. Nashukuru.
Meli yangu ikitoka huko inakuja inatia nanga.
Alafu tena lingine nakwambia kabisa. Hata ukitaka zile changa changa, mzee mzee.
Wenyewe wanaziita spring chicken.
Hapo sasa. Pesa maua ya moyo.
Ah, kabisa kabisa. Ni sabuni.
Sabuni ya moyo. Safi sana. Karibu sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Poa poa.
Kwani unatunda nini huko wewe?
Rozi.
Niambie.
Poa poa.
Njoo hapa kando basi. Vipi?
Poa bwana. Popo anatatiza hapa.
Kuna nini?
Popo anatatiza.
Kwani mti ni wa?
Matunda haya, matomoko eh.
Oh. Sawa mazee.
Sasa popo wamekuwa kwa usiku hapa shida, wanakula matunda wanayaharibu.
Okay.
Nikasema basi wache niangalie angalie yale ambayo yameiva niweze kuyashukisha niweke ndani huko watu watumie.
Ndio umejikipisi. Muhimu.
Haya vipi?
Poa. Poa.
Naona kijua kimewaka lakini umfika.
Bana, si unaelewa tena? Sasa basi.
Haya. Kazi imefikia wapi?
Ipo, kazi ipo dogo, tulia. Nimekuja nalo hapa. Sasa basi. Kazi ni hii. Yule mzee nimemwona kama yuko na jamaa fulani hivi. Mzee mwenzake kama wewe, kama yeye. Alafu to make it worse, katika conversation zao nimeona ni kama kuna hapo tukubali na mapema, mimi nakwambia kuna unyanyasi tutanyanyaswa, kuna dhulma tutafanyiwa, na kuna maonevu fulani ambayo tutayaona. Upo?
Kwani wewe umeona nini ama umesikia nini?
Tulia. Akuelezea bana. Yule mzee mazee, mimi naona kama wanakula pamoja. Wanakula pamoja, mimi wanakula pamoja.
Na nani? Na nani?
Ni mzee mwingine aitwa nani? Sijui ni Tonyo, sijui ni Tonyo, sijui chana na wao. Lakini nadhani umepata hiyo. Nimempata lakini. Sasa basi habari ni hii. Katika ile maongezi yao, lile lenye nimelishika na nimelipata nikalikamata, nikasema wacha nilibebe nikuletee.
Si ndio hivyo?
Kuwa makini sana. Nimemsikia yuko tayari kabisa kumsaidia yule jamaa kwa grabu zile mashamba. Yaani kama tuseme ni kama ni shukrani. Ushaifanya mtu wema, alafu kuna ile shukrani anakuletea. Sasa basi ndio ni kama hivyo. Ni kama kuna ile shukrani atamletea. Sasa shukrani yao wamepanga vipi? Kuna wamepanga kuna mashamba fulani hivi. Wameamua yani amsaidie kugrab mashamba.
Tena?
Mashamba. Upo, una shamba wewe? Utalia mwaka huu. Kugrab mashamba. Alafu yani jitu zima na akili zake ati linamwambia litamsaidia mpaka kutafuta vitoto vidogo vidogo.
Salala. Hapa kwenye mtaa wetu tena.
Unaona lisikio? Nilipokea kila kitu, halikupitisha hata. Upo?
Sisi ndio maana tumekuleta hapa kwa mambo kama hayo. Tena la msingi, eh? Chunga. Chunga sana. Yule mzee ni hatari. Yuwaweza kumaliza yule wakati wote hapa.
Hey.
Na hakuna mahali popote ambaye atapelekwa yule. Kwa hivyo unapokuwa na mambo kama hayo unafuatilizia, chunga sana.
Mzee huyu animalize mimi? Wanijua, wanisikia. Anasema hapa kwangu hakuna kitu atanifanya, wacha nikwambie. Hapa kwangu hakuna kitu atafanya. Animalize mimi? Unijua, wanisikia wewe?
Sasa sikize Rose. Ujasiri wako huo ni mzuri. Wewe endelea kufuatilizia. Endelea kufuatilizia. Kisha baada ya siku mbili tatu hivi, wewe njoo ukinipatia taarifa vile itakavyokuwa.
Yeah.
Kisha tutaona tutaendelea namna gani. Sawa sawa?
Usijali kwa hilo. Usiwe na wasiwasi. Wacha mimi naenda naye nacheza naye chini ya maji. Unajua watu kama wale. Unajua sasa hapa ni kama ni janja na janja huru. Unaelewa? Sasa hapa pita mlango wa nyuma na mimi napita mlango wa mbele. Sio tunacheza chini ya maji. Lakini nitakuletea full data, wewe kuwa mpole. Wacha mimi niende naye.
Haya.
Kuwa mpole. Full data inakuja, au sio?
Sawa.
Network imejaa.
Haya.
Mume wangu alifanya hivi, sijui nani huku ndogea bwanangu hivi. Mume wangu hata hawezi kabisa. Pole mume wangu, utapoa. Na kama ni uchawi alifanya hivi atapata amani kabisa maishani mwake. Ona ndogea bwanangu vile ajua ni tajiri, ana kila kitu ndani ya nyumba. Mbona? Pole. Wasikiaje? Wasikiaje kwani? Wasikiaje? Wasikiaje? Pole. Wachawi, wachawi watu wabaya sana wachawi. Pole. Pole, pole. Pole. Andogea bwanangu afe kwa sababu ati ni tajiri. Pole.
Ni watu wabaya sana. Yaani unataka kunulia mume wangu. Ah, pole pole. Pole mume wangu, pole. Pole. Tanzia wapi mimi mume wangu huyu jamani? Pole. Pole, wasikiaje kwani? Eh? Pole mume wangu, pole. Ah, pole. Pole mume wangu. Pole. Mume wangu, pole. Pole mume wangu, pole. Pole. Pole, wasikiaje kwani? Wasikiaje? Wajisikiaje kwani? Eh? Wasikiaje? Pole. Pole mume wangu. Mume wangu. Pole. Pole. Pole, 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 utapoa.